Ebane, hili picha ni kali kinoma, wewe nitegee sikio tu alafu nifuatilie, au sio? Wadada watatu ndugu kinoma. Umeona? Alafu wanapambania penzi la mwanaume mmoja mwenye muonekano kichizi, yani jamaa handsome kinoma noma. Cha kushangaza ni kwamba hawafahamu kwa wote wanatambiana kwa mwanaume yule yule mmoja tu. Picha ni zito kweli kweli, naitwa Mr. L9 wenzetu. Story inaanza hivi. Dada mkubwa alikuwa anaitwa Skelty kwenye hii familia ya wadada watatu, na alikuwa anatoka katika hoteli moja la kifahari kinoma noma. Katika hiyo hoteli kuna huyu kijana anaitwa Kesi. Walikuwa wakipishana bana mlangoni. Lakini kwa bahati mbaya alivyokuwa akipishana, huyu jamaa kuitwa Kesi akawa amejikuta anamwagia kinywaji yule demu aliyekuwa amepishana naye. Na kibaya zaidi kinywaji chote kilimalizikia kwake huyu binti alionekana kuwa na muonekano wa gharama kinoma noma. Sasa Kesi akawa ameomba msamaha kweli kweli, akaanza kuomba, "Oe bana, nakuomba nisamehe sana." Udemu alikuwa anajulikana kwa jina la Skelty. Japo bibi alionekana kupiga kelele sana baada ya kuharibiwa ule mtoko wake kwa siku hiyo, kwa sababu alikuwa ametoka katika appointment fulani hivi. Kwa hiyo Kesi akaanza kuomba msamaha kinoma noma, akaomba dada, nakuomba nisamehe sana, sijui ni nini. Lakini alichokifanya Kesi ni kwamba akawa amemwomba huyu dem, akamwambia kwamba nakuomba nisubiri kidogo, nakimbia dukani kwenda kukuchukulia nguo mpya au vipi, ili kusudi uchange uonekane kama mwanzo, lakini nisamehe sana nimekupotezea time au vipi. E bana, muda huo binti alikuwa anaendelea kutoa maneno makali, maneno ya shombo, akimwambia fanya haraka, sijui ni na nini, umeniuzi kweli kweli. Baada ya muda Kesi akawa ameleta vazi la gharama kidogo. Binti anashangaa, da, huyu mhudumu wa hotelini ana pesa gani za kununua nguo kiasi hicho, alafu nguo za bei kweli kweli. Si atakuwa ametumia mshahara wake wote katika kununua tu hivi vitu. Asa huyu binti wa kuitwa Skelty akawa amemuuliza, oya vipi, mbona kama umenunua vazi linaloonekana kuwa na bei sana? E bana, sasa huyu mchizo wa kuitwa Kesi akawa amemjibu tu, hakuna shida, ni kosa tu ambalo mimi nimelifanya, hivyo basi ni wajibu wangu kulilipa hili jambo, au vipi bana? Sasa huyu binti wa kuitwa Skelty baada ya kusikia maneno hayo kwa kijana huyu ambaye ni handsome kinoma mwenye muonekano mzuri, akawa ameingiwa na kitu, kwa sababu alikuwa anasumbuliwa sana na mapenzi kwa jamaa yake, jamaa ambaye anampatia moyo wake kinoma na anachoambulia kila siku ni kuumizwa, mara kupigwa pesa zake zote ambazo alikuwa anampatia, au vibana. Yani huyu Skelty ana boyfriend wake, lakini huyu boyfriend wake amekaa kama kitega uchumi, anampiga sana Skelty pesa zake, au vibana. Na muda huo jamaa baada ya kuzungumza hivyo akawa anaondoka zake. Binti akawa amemwomba namba na kuomba namba kidogo bana. Jamaa kule akawa amemwachia namba pasipo hata iana. Muda wa kazi ukawa umeisha pale hotelini. Hivyo jamaa akawa anarudi zake nyumbani. Mara ghafla njiani anakutana na binti mkali kinoma noma akiwa amehangaika sana kwa kuwa gari lake lilikuwa limezima kwa muda huo barabarani. Sasa Kesi akawa amemuuliza, vipi gari yako ina shida gani? Binti alichokijibu akamwambia kwamba imezima tu ghafla, alafu nampigia fundi sasa hivi, lakini fundi wangu hayupo hewani, inakuwaje? Jamaa sasa pasipo hata shida akawa amemuuliza, naweza kujaribu kukusaidia? Binti akamuuliza, kwani vipi, una ujuzi wa hili gari? Una ujuzi wa mambo kama haya magereji au vipi? Jamaa akasema kwamba ni kidogo tu. Na kweli bwana, baada ya muda kadhaa Kesi akawa amegusa sehemu muhimu sana katika gari, akamwambia binti, ingia ndani katika gari alafu liwashe mara moja. Binti kule akawa ametekenya tu, ndinga likawa limekubali likawaka. Akamwambia kwamba betri lilikuwa halijafungwa vizuri wala kuchomekwa na nati vizuri au vipi? Binti akawa amejikuta kabisa amependezwa na jamaa kinoma noma, akimtazama hasa usoni, na akawa amemwomba namba za simu ili kusudi apate mawasiliano naye. Siku ikawa imeisha hivyo. Binti aliyesaidiwa kwenye gari ni mdogo wa Skelty aliyekuwa amemwagiwa kinywaji kule hotelini na yule mwanaume yule yule Kesi kule hotelini. Sasa huyu mdogo mtu wa kuitwa Violet baada ya kurudi nyumbani akaanza kusimulia. Alimwambia dadake kitu ambacho kilichokuwa kimemkuta huko barabarani, kwamba kuna kijana handsome alijitokeza kumsaidia baada ya gari lake kuzingua tu, na akawa muwaza akasema kwamba da bana, vijana maskini wanajua sana kupenda, na anahisi amezama sana kwa mshikaji huyo, hivyo basi anamhitaji kinoma noma katika moyo wake ili kusudi amtunze, ampatie matumizi, amweke vizuri ili kusudi aje kuwa boyfriend wake wa maisha au vipi? Sasa huyu dada mtu wa kuitwa Skelty akawa amemuuliza mdogo mtu Violet, Violet, wewe si haupendagi wanaume maskini? Binti Violet akasema kwamba ndio, lakini sio mbaya kujaribu kwa sababu hao wenye pesa wanachokijua ni kuumiza tu. Skelty akawa amekubaliana na mdogo wake kwamba haina noma, akamueleza alichokuwa amekifanyiwa na boyfriend wake kwa siku chache zilizopita kwamba alimfumania wakilana uroda na mwanamke mwingine. Basi kwa haraka haraka binti wa kuitwa Violet kupoteza muda akawa amempigia simu Kesi, e bana, inakuomba tukutane tukapiga lunch kwa pamoja, au sio? Mchiza kupinga chochote. Muda huo akiwa hapo lunch wakiendelea kuburudika kule wawili hao, huku Skelty dada mtu dadake na Violet akaanza kuteseka sana kwa kumwaza yule Kesi baada ya kufikiria ile tukio alilokuwa amefanyiwa kule hotelini na yule kijana wa kuitwa Kesi. Sasa kila kijaribu sasa kumpigia simu alikuwa mpate hewani. Basi huyu demu wa kuitwa Skelty akawa amenyoka mpaka katika ile hoteli na kwenda kumtafuta yule jamaa. Lakini mbaya zaidi akaambiwa kwamba mchizi alishakwisha kuacha kazi siku chache zilizopita, na hivyo basi Skelty akaendelea kumpigia sana simu Kesi kujua yuko wapi baada ya kupewa tu namba mpya ya yule mchizi ambapo walikuwa wamefika pale hotelini. Basi baada ya muda huko kwa Kesi akawa ameiona namba mpya ikiingia katika simu yake, akawa amepokea simu. Akamuuliza we nani?
Akawa amejitambulisha Skelti vizuri, akawa amemwomba akutane, wakazungumza na Kesi. Kesi akawa amemwambia niko busy, lakini baadaye mimi nitakucheki tutaonana au vipi? Ikawa imeishia hapo. Baadaye kabisa walipokuwa wamemaliza kupata lunch, Kesi akawa anarudishwa nyumbani kwao na bibi Violet mpaka pale jamaa alipokuwa anaishi. Ile kufika tu Violet alipagawa kinoma na maisha ya jamaa, akamuuliza mbona kama unaishi sehemu nzuri sana alafu unaonekana hauna kazi ya maana inayokufanya ulipe pango? Jamaa akasema kwamba niliachishwa tu, lakini mimi ni msomi mzuri, nilipoteza kazi yangu miezi michache iliyopita nyuma. Violet akajikuta amepagawa sana na mchiza alivyokuwa handsome, akamuonyesha jamaa sura kumuhitaji, wakaanza kupatiana mate pale taratibu, denda likawa zito na ikawa sio tena safari ya kusindikizana, ikawa ndo hivyo tena sleep over. Yani Violet akawa amelala kabisa mazima kwa kina Kesi. Asubuhi kuna kucha, Kesi anagongiwa na mzee mmoja hivi kwa hasira, alafu ndo mzee mwenye nyumba akawa anamwambia kwamba kodi yako imeisha. Kwa hiyo basi asipolipa kodi kwa siku hiyo atakuta vitu vyake vyote vipo nje. Da, mzee anaondoka kwa hasira kinoma noma baada ya kuambiwa na jamaa kwamba hana pesa kwa wakati huo. Ikawa kizungumkuti ninavyokuambia, Kesi kichwa kikawa kinamuwaka moto. Anawaza sana atapatia wapi pesa ili kusudi alipe pango hili la nyumba, asiletewe mbinde na mzee huyu ambaye ana hasira kinoma noma kuhitaji pesa zake hizo za mjengo. Muda huo bibi Violet anasikia mikwaruzo yote kwa muda huo, anakuja anamuuliza jamaa, kwani kuna shida gani? Kesi akawa mkweli kabisa, akamwambia kwamba da, e bana, mimi sina pesa, alafu mimi hapa nadaiwa kodi. Hapo binti bila yana akawa amemtolea Kesi kitita cha pesa kwenda zaidi ya milioni naira hivi za Kinigeria. Kesi akawa amepigwa na butwa, akaanza kushangaa kinoma noma. Hiyo pesa yote binti amempatia pasipo hata kuzunguka sana. E bana, Kesi alikuwa amini, akaanza kumshukuru sana binti. Binti akamwambia haina noma, mimi nakushukuru pia, usiwaze sana. Siku hiyo ikiwa imepita, kesho yake bana, mchizo kuitwa Kesi akawa ameenda kukutana na yule mrembo Skelti ambaye ni dada yake na Violet, lakini ndo hivyo tena walikuwa hawajuani. Akawa amemweleza kwamba pale hotelini aliacha kazi, lakini kwa sasa hivi anahangaikia sana kutafuta kazi. Basi mrembo kuitwa Skelti baada ya kujua kwamba Kesi amesoma kinoma, alimwahidi kwamba atamtafutia kazi Kesi katika ofisi ya rafiki yake. Kesi akawa ameshukuru sana kusikia kwamba atatafutiwa kazi na huyo mrembo kuitwa Skelti. Akawa ameshukuru kinoma noma. Sasa siku chache baadaye huyu jamaa kuitwa Kesi akawa anarudi nyumbani kwa furaha kinoma na kwenda kumuita Violet aliyekuwa yupo nyumbani kwake, akawa anamueleza kwamba amepata kazi. Hivyo basi Violet pasipo kujua kwamba dada yake ndiye alikuwa amesimamia mchongo mzima, akaanza kufurahia kinoma, akamwambia mpenzi wake kwamba nilikwambia utapata kazi tu. Wakaanza kufurahia pamoja na siku hiyo ikiwa imeisha. Asa huku nyumbani kwa hawa mabinti watatu, leo dada wa mwisho katika hii familia alikuwa amerudi kutoka masomoni. Basi akawa amekutana na dada zake vizuri, wakaanza kuenjoy pamoja kwa siku hiyo. Siku ikawa imepita na siku iliyofuata ilikuwa ni siku ambayo ni birthday ya Kesi. Huyu mchizo kuitwa Kesi ambaye ni handsome kinoma, na Skelti kwa kuwa alikuwa pesa sio tatizo, akawa amemnunulia jamaa gari, gari kali kinoma, kwa sababu issue ya kazi tayari ilikuwa imekwisha kumalizika. Wakati sasa haya yote akiwa anafanyika, mpenzi wa jamaa ambaye ni dada wakati sasa ambaye alikuwa anaitwa Violet alikuwa anampigia simu jamaa, lakini jamaa alikuwa hapatikani, alikuwa katika shughuli ambaye ni birthday. Sasa Violet alikuwa na mawazo sana, ikabidi ashauriane na mdogo mtu ambaye ni dada wa mwisho huyu, akaanza kumwambia kwamba kwa nini usiende tu nyumbani kwake kumtazama, kwa sababu leo ni birthday yake, hawezi kuacha kupokea simu yako, labda kuna shida, hebu nenda nyumbani. Kwa hiyo ikabidi sasa asikilize maneno ya mdogo mtu. Violet ikabidi anyoshe mguu mpaka katika mjengo wa mchizi. Ile kufika tu anakutana na gari lenye maputo kuashiria kwamba ni gari lenye zawadi, yani gari jipya kabisa. Akaanza kushangaa. Akaingia ndani ya mjengo, anakutana na Skelti ambaye ni dada mtu, akiwa anapigana denda na mchizi wake ambaye ni mshikaji wake kinoma noma ambaye ni Kesi. Asiki ukweli hakuamini kabisa, kama amemuita dada mtu pale Skelti. Violet akawa ameondoka na kurudi nyumbani na kuanza kulia kinoma noma, hakuamini kwamba dada yake anaweza kumfanyia kitendo kama kile. Mapenzi mazito kweli kweli katika huu mjengo. Sasa ile Violet kufika tu nyumbani anakutana mdogo wake. Mdogo mtu anamuuliza, dada vipi, kuna shida gani? Dada yake anaingia ndani na kuanza kumwambia Skelti kwamba Kesi ni mwanaume wangu na nakumbuka naye mbali kwa sababu mimi ndo niliwahi kabisa kumuona huyo mwanaume na nampenda kinoma noma. Mdogo mtu anaanza kuuliza, vipi, kwani Kesi ni nani? Ni nani huyu mwanaume mnayemwongelea, mnayebishana hapa? Kwani kuna shida gani? Bana, ndo ikawa hivyo bana katika huo mjengo. Muda huo Kesi anakuja kumueleza hii changamoto rafiki yake ambaye ni daktari kabisa kwamba amechanganya dada na mdogo wake pamoja kabisa katika mahusiano. Jamaa anashangaa kinoma noma, akamwambia kwamba solution ni kuacha wote waende. Kesi anapagawa kushauriwa hivyo, akiangalia wote wamempushi kinoma katika maisha yake. Asa baadaye Skelti akawa ameelekea nyumbani kwa Kesi na kwenda kumuuliza dadangu alikuwa anafanya nini hapa. Asa huyu Kesi kabla ya kutoa majibu, Violet akawa ameingia pale kwa kushtukiza, akamuuliza dada mtu anafanya nini hapa kwa mpenzi wake. Yaani inakuwa ugomvi kweli kweli, dada mtu anaamua kabisa kuondoka mazingira hayo na kuacha wawili hao waendelee kubishana. Siku zinakwenda nyumbani kwa madada hao ni ugomvi tu kweli kweli, yaani walikuwa hawaelewani kisa Kesi tu huyu mwanaume handsome. He, mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli.
Asa siku moja dada mdogo alikuwa anamtoa kwenye nyakati za usiku, akawa ameita Uber, ikiwa imefika pale ikawa imemchukua na ikawa inampeleka kwenye location alikuwa anaitaka mwenyewe. Mara ghafla dereva wa Uber akawa amesimama na kujifanya kwamba anataka kukojoa, na kumbe lengo ni kumuibia huyu dada ambaye alikuwa ni abiria wake. Sasa picha linakuja kwamba jamaa wa Uber aliposimama tu na kuzuga kukojoa, Kesi alikuwa maeneo hayo hayo alipokuwa amepaki gari lake pembeni, alikuwa amepewa zawadi na Skeleti, naye pia alikuwa anakojoa huyo Kesi. Mambo yakawa ndo hivyo. Yaani picha lilikuwa linaendelea kabisa, picha zito kabisa. Dada mdogo akaanza kulalamika sana kuona kwamba mchizi mbona kama amesimamisha gari pasipo hata kuendelea na safari. Demu akaanza kusema kwamba unanichelewesha, kwa nini tusiondoke? Asa huyu dereva akawa ametoa kisu na kumtishia huyu binti atoe vitu vyote alivyokuwa navyo pale. Akaanza kumuibia. Baada ya kumuibia na kisha kumbwaga pale chini akiwa amezimia kabisa, lakini kwa mbali Kesi aliliona tukio hilo, hivyo basi akaanza kukimbia kwenda kumsaidia huyu dada ambaye ni dada mdogo kabisa kwa hawa mabinti watatu. Kwa kuwa sasa ilikuwa ni usiku, akaona ni vyema tu ampeleke binti yule nyumbani kwake, kwa kuwa ana rafiki yake ambaye ni daktari atamtibia nyumbani kwake huko huko ili kusudi ampatie huduma ya kwanza. Basi akafika nyumbani kwake na kumuita rafiki yake huyo. Asa huyu mchizi ambaye ni daktari baada ya kufika tu akaanza kushangaa, akamuuliza, hivi una akili kweli kweli? Huoni kwamba ni kosa? Utaniharibia kazi yangu, kwa nini unabeba beba watu tu hivi na hivi na hivi? Wakawa wamepigana makelele kinoma noma, na kisha jamaa akawa amempatia matibabu huyu binti, maisha yakawa yameendelea. Sasa nyumbani kwa dada hao wawili wakaanza kuhangaika sana kumtafuta mdogo wao tokea nyakati za usiku apatikane kabisa katika simu na kila kitu. Yaani wakaanza kuhangaika kinoma, watampata wapi huyu mdogo wao? Na huko mdogo mtu anakuja kuzinduka ni asubuhi tayari, anajikuta hupo nyumbani kabisa kwa watu asipopajua. Akaanza kunyata mdogo mdogo na kumkuta jamaa sebuleni akiwa amelala. Ile anataka kujaribu tu kutoka, mlango ulikuwa umefungwa. Basi akawa ameshika kifaili kutaka kujihami akizani kwamba huyu mchizi ni jambazi. Ila Kesi anakuja kumuelewesha kwamba mimi jana nilikuwa nimekusaidia bana, baada ya kuibiwa tu na jamaa fulani hivi aliyekuwa amejifanya kwako ni Uber, ambaye alikuwa amekupakia katika gari yake na kukupeleka sehemu ambayo ulikuwa unataka kwenda. Wakaanza kupiga story mbili tatu, na kisha huyu mchizi kuitwa Kesi ambaye ni bonge moja la handsome akaanza kumrudisha mpaka nyumbani kwao. Jambo zuri ni kwamba Kesi akumfikisha mpaka ndani, kwa sababu angekutana na dada zake hao ambao wote amekwisha kutembea nao kabisa. Mambo yangekuwa ni mazito purukushani kweli kweli. Na siku hiyo ikiwa imepita kihivyo. Asa mdogo mtu naye siku moja akawa ameelekea nyumbani kwa Kesi. Dhumuni la kwenda pale ni kwenda kumpa asante kwa yote yale yaliyokuwa yametokea. Na Kesi akawa amepokea ile asante kwa sababu alikwisha kuwa marafiki na huyu binti. Urafiki unanoga kiasi kwamba wakaanza kuchati nyakati za usiku kutwa, yani usiku mzima, usiku mnene walikuwa na chati tu. Auti zikawa nyingi na vitu vingine vikiendelea. Kiufupi hao watu wawili walijikuta wanakuwa karibu sana. Mdogo mtu bwana amekwisha kupazoea vizuri kabisa kwa jamaa, yani kila kukicha alikuwa anaelekea huko huko. Sasa siku moja jamaa alimtamkia kwamba kwa ndani ya mwezi mmoja tu amekaa naye na ameona kwamba yeye ndo msichana mzuri aliyekuwa akimtaka kabisa katika maisha yake, basi anamuomba awe mke wake mtarajiwa. Yani akawa amemvisha pete uchumba. Mdogo mtu akawa amekubali, lakini ndo hivyo akampatia sharti moja na kusema kwamba nahitaji ukakutana na familia yangu, yani dada zangu wote wawili, yani pamoja na mimi tukiwa watatu. Kwani huyu binti alikuwa amemueleza kwamba hana wazazi, lakini ndo hivyo tu yeye na ndugu zake ndo walikuwa wamebaki katika hii dunia wakiendelea kabisa kusurvive na maisha. Jamaa akaona hiyo sio shida kwa sababu kule anampenda, haina noma, atafanya hivyo binti alivyokuwa amempatia hilo sharti. Sasa baadaye huyu mchizi handsome Kesi anakuja kuwaweka wazi wale wawili, yani dada mtu wa kwanza na yule wa pili, yani Skeleti pamoja na Violet, kwamba kwa kuwa amekwisha kutokea aliyotokea, basi anaomba nafasi abaki peke yake tu, na hiyo yote ni kwa sababu amekutana na chombo kipya. Hii ni baada tu ya kushauriana na rafiki yake hivyo, yani kwamba inabidi abwage hawa watu wawili ili kusudi kumruhusu huyu mwingine aweze kutamba naye, au vipi? Isiku bwana ndio ilikuwa siku balaki noma noma kwa Kesi. Huu mchezo wa kuita Handsome HB ndio siku ambayo alikuwa amepelekwa na mdogo mtu kwenda kuonana na ndugu zake, yani dada zake sasa, yule Skeleti pamoja na Violet. Asa mchizi alipokuwa ametulia tu pale akiwa anasubiria ugeni, mara ghafla anamuona Skeleti ambaye ndio demu wake wa kwanza kabisa. Kidogo anamuona naye Violet ambaye demu wake wa pili akiwa anakuja, yani ilikuwa ni patashika kinoma noma, na mdogo mtu muda huo alikuwa anakuja. Akaanza kuona masista zake wakiwa wanamshangaa Kesi. Mwanaume wake handsome wanamshangaa kinoma noma. Akaanza kuwauliza, kwani nyinyi mnamfahamu huyu dada? Mnamfahamu huyu mwanaume? Dada zake wanamjibu kwamba unamaanisha mpenzi wetu ambaye huyu ni Kesi. Yaani ilikuwa ni patashika kweli kweli msikilizaji, yani ilikuwa mambo ni mazito. Basi mdogo mtu akaanza kushangaa sana. Na kumbe ndo huyu mwanaume ambaye anaitwa Kesi, handsome boy waliyekuwa wanamgombania dada mtu na dada mtu. Basi binti ikabidi aelekee chumbani akaanza kulia sana na kuona kwamba hii dunia imemgeukia, yani imekuwa vibaya mno. Kesi naye akawa amerudi kwao, akaenda kuzungumza na yule rafiki yake ambaye ni daktari, akaanza kumchana ukweli kwamba da, hapo mwanangu umezingua kinoma. Wakaanza kushauriana kwamba Kesi awabwage wote tu watu watatu, mambo mengine yaweze kuendelea. Basi jamaa akawa amepokea vizuri tu, akasema poa, haina noma, ili kusudi maisha mengine yaweze kuendelea, mimi nitawabwaga wote.
Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba huyu mdogo mtu katika wale mabinti watatu, huyu ndo alipata bahati kabisa kupambania penzi lake vizuri kabisa, kwa sababu alikamata mimba ya Kesi. Anakuja tu kuambia ndugu zake kwamba da, bana, mimi na ujauzito wa huyu mwanaume itakuwaje sasa? Nitafanyaje? Wanakubaliana kwamba atazaa tu na Kesi, lakini ndo hivyo, hawezi kuwa na Kesi karibu kwa sababu Kesi ametembea nao kila mmoja. Ametembea na kila mtu pale, ni ndugu kabisa, baba mmoja mama mmoja. Inakuwaje kuficha hiyo aibu watu wakijua? Itakuwaje yani? Au huenda kuna watu wamejua. Basi ikawa hivyo. Kesi anaanza kuishi kwa mawazo, akaanza kunywa kabisa kila wakati mapombe, akaanza kumwaza sana mpenzi wake. Na jambo gumu kabisa lilokuwa analifikiria sana Kesi ni kujua kwamba ana mimba. Basi alikuwa anapitia wakati mgumu kinoma noma Kesi akiwa anaendelea kufikiria itakuwaje, na ametembea na madada wote watatu, baba mmoja mama mmoja, itakuwaje? Jamaa alikuwa anawaza sana na kunywa kinoma noma. Bana, siku zilienda zilikatika kweli kweli, na ilikuwa ni siku kumbukiza kuzaliwa ya mdogo mtu ambaye madada zake hawa wawili waliomwandalia sherehe nyumbani kwao, akiwa na kitambaa kabisa amefungwa, wakawa wanaenda kumshusha ngazi na kwenda kumuonyesha zawadi kabisa mdogo wao. Bana, amemwandalia nini? Kufika pale, wow! Baada ya kutolewa kitambaa, mdogo mtu anamwona Kesi, anashangaa imekuwaje, kwa nini Kesi amefika hapa? Dada zake wanamueleza kwamba tumekaa tumejadiliana vizuri na kuona wewe una haki kabisa kubaki na huyu Kesi kwa sababu anaonekana kukupenda sana, lakini kikubwa zaidi una ujauzito wake, kwa hiyo mnaenda kabisa kwa familia, na sisi tupo tayari kabisa kuwa na Kesi kama shemeji yetu na si vinginevyo, na mambo yatakuwa mazuri tu, hakuna noma yoyote. Basi inakuwa noma sana siku hiyo, baada ya muda mrefu sana na yote yaliyopita yamepita, na mdogo mtu miongoni mwa wale wadada watatu anaibuka kuwa mshindi ghafla tu wa penzi zito la huyu jamaa handsome, mchizo wa kuitwa Kesi. Mambo ni mazito, mambo yakawa yameenda hivyo kabisa. Mimi bwana naitwa Mr. Elnai Simulizi. Wewe nenda tu YouTube kwangu, andika pale Mr. Elnai Simulizi, utanipata pale, utafuatilia vigongo vikali kali kinoma noma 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 noma. Na kama umeenjoy basi dondosha comment yako katika hii recap inayoitwa Three Sisters. Yani hii bana haina tofauti na kusema kwamba Three Suitors One Husband. Niite jina langu ndo hivyo. Mtandaoni kwangu Instagram natumia @officialelnai_tz au andika Mr. Elnai Simulizi. Nenda pale TikTok andika hivyo hivyo Mr. Elnai Simulizi. Tukutane wakati mwingine tena. Shout out.